Ambalo kwangu mimi na hold very close to my heart, yani liko moyoni kabisa, na ni neno ambalo linajulikana sana tu na watu, nadhani sio kitu kigeni sana, lakini ni kitu very simple, lakini kitu very complicated kama hujawahi ukiishi. Sawa. Ningependa kwenye mwenye Biblia au yoyote ambaye anaweza akafungua Waefeso sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3.
Mstari wa pili na
Ningependa Bibi Amanda kama anaweza akasoma. Naomba unisomee.
Nitasoma Waefeso 6 mstari wa pili hadi wa tatu, nao unasema, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Amina. Amri ya 5 katika amri kuu za Mungu inasema waheshimu baba yako na mama yako. Ili neno kama anavyosema ni very simple, lakini ni very complicated kama huliishi. Na maana gani? Mimi napenda niongee kwa mfano, kwa mifano. Mimi napendaga sana kutumia mifano. Mfano, mimi nakumbuka wakati niko mdogo nilikuwa siliishi hili neno na nilikuwa sielewi maana ya waheshimu baba yako na mama yako. Sio kama nilikuwa siwaheshimu au siwapendi, hapana, lakini nilikuwa sijalichukulia kwa uzito huo. Kwa hiyo unakuta mambo mengi sana unakuta kama mtoto unafanya hayaendi. Mama anakuambia usifanye hiki, mara unaruka geti, mara unafanya. Unajua ukiwa mtoto usikii, unakuwa. Lakini mambo mengi sana kwa kweli yalikuwa hayaendi. Sijui kama mnanielewa. Nilikuwa mtoto mdogo lakini nilikuwa sisikii kwa wazazi na nilikuwa siishi kwa sababu hili neno nilikuwa silijui. Nikaishia kufeli form 4. Yaani nikapata tu mabalaa mengi tu, kila ninachofanya hakiendi. Sasa baadaye nikaanza kuwaza, hivi ni kwa nini vitu vyangu haviendi? Unaona? Mungu kwa kweli ni kama Mungu tu alinijia na kuniambia kitu very simple. Waheshimu baba yako na mama yako. Na nakumbuka ile neno, kuna simkumbuki ni nani, lakini kuna ndugu yetu mmoja aliniambia, akaniambia, Susan, ukitaka ufanikiwe, heshimu wazazi. Wasikilize wanachotaka. Hao ndo kama miungu yako ya duniani. Na huwezi amini, nilipomaliza form 4 nilikaa nyumbani 2 years. Nilikaa nyumbani 2 years kwa sababu nilimpata mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Lisa. Lakini nikaa nyumbani 2 years, vitu haviendi, Baadaye sasa nikasema hapana, ngoja nijaribu kusikiliza wazazi. Ngoja nijaribu kusikiliza wazazi. Yes. Na huwezi amini nilivyoanza kuwasikiliza wazazi, nikarudi shule, nikaambiwa rudi shule, nikarudi shule. Nimeenda form 5 na form 6 jitegemee. Nikaresit kwa sababu sasa nilikuwa sina credit. Nikaresit, nikapata marks nzuri. Form 6 nikamaliza, nikafaulu with flying colors. Guys, najua hapa kuna vijana na unajua mtu mwingine anaweza akaona nachukulia poa tu, mzazi si baba yangu, mama yangu, hapana. Niwaambieni siri, hakuna siri nyingine ya mafanikio kama kuheshimu baba yako na mama yako. Na hii sio tu kwamba siku zako tu ziwe nyingi, lakini ziwe zenye heri. Unajua maana ya heri? Prosperity, health, yani utajiri, afya, kila kitu kinachohusiana na maisha yako, vitu vyote vizuri hapa duniani unavipata kwa sababu ya kuheshimu baba yako na mama yako. Lakini kwenye Biblia pia, kama mnaweza mkaenda Kutoka 20:12 mpaka 15. Hivi vifungu vya Biblia haviandikwa hapa kama utani. Sawa, niwapeni pia mfano mwingine mdogo kwenye hichi kitu cha kuheshimu wazazi. Nakumbuka nilivyoenda nje ya nchi. Nilivyoenda nje ya nchi nilikuwa namsikiliza, yaani huwezi amini nilivyokuwa hapa Tanzania na nilivyokuwa nje ya nchi, nilikuwa karibu zaidi na baba yangu nilivyokuwa nje ya nchi kuliko nilivyokuwa Tanzania. Na mara nyingi sana nilikuwa ninafuataga ushauri wake. Yaani nilikuwa nikikwama kitu nampigia baba, baba kuna hiki. Mfano mkubwa, nilianza kuingia kwenye mambo ya uongozi, leadership. Na nilipenda sana kuingia kwenye mambo ya uongozi wa kujitolea, hizi jumuiya za Watanzania, mambo ya vyama, kulikuwa kuna kufungua matawi ya CCM na vitu kama hivyo. Na mimi sikuingia kule kwa ajili ya siasa, niliingia kule kwa ajili ya experience. Nilikuwa nasema nataka siku moja nirudi nyumbani. Narudije? Lazima niwe na network.
Maana ukiwa ughaibuni kurudi nyumbani hivi hivi, ndugu yangu, unakuja hapo unaweza uka collapse. Sababu ukija ukamwona Madam Ukundi, boss lady bilionea amekaa vizuri, wewe umekuja hapa una paundi zako 200, baada ya wiki zimeisha unaanza kupanic. Kwa hiyo ni lazima ukae vizuri. Kwa mimi the whole point wa kuingia kwenye uongozi ni kwa sababu ya kupata experience. Na huwezi amini, sikumwambia baba. Sikuwa kumsikiza. Na baba unajua alikuwa ni anajua mambo ya political sana. Yaani mambo ya politics yeye ndio alikuwa ni mbobezi. Lakini sikumwambia kwamba naingia. Lakini nilivyoingia tu pagumu. Maana kuingia kuongoza watu sio mchezo. Watu wana vikundi, watu huku nikasema hapa pagumu. Nikarudi kwa baba. Baba, nimekwama. Nini mwana? Nikamwambia baba huwezi amini. Bwana, si nimeingia kwenye nimekuwa katibu wa CCM. Umekuwa katibu wa hongera sana bwana. Sasa, baba, sasa hapa mimi hivi naongozaje? Sijui kuongoza. Naongozaje? Challenge ni nyingi baba. Sijui, nipe tactics. Give me tactics. Nafanyaje? Baba akaniambia unajua mimi siwezi kukupa tactics sasa, wala siwezi kukuandikia unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Hapana. Kila kiongozi ana wito wake ulioko ndani. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuongoza, ongoza from your heart. Yaani usifate mtu mwingine anafanya nini. Ongoza with pure heart, lakini whatever unachokifanya hakikisha humkanyagi mtu ili ufike mbele. Hivi unajua kuna wakati mwingine the only way mtu afike mahali ni mpaka labda amwengelee mwenzake vibaya. Huyu mbaya wewe, umenielewa? Akasema chochote unachokifanya usije ukamkanyaga mtu ili wewe ufike on top. Ehe. Yaani akaniambia mimi ndio kitu nitakachokwambia. Huwezi amini kutoka pale akaniambia kitu kingine, usifate makundi. Kama kiongozi wewe simamia unachokiamini. Huwezi amini nilisimama miaka 5, napigwa vita of course, maana si unajua mtu akishaona kiongozi mwanamke pigwa, lakini nilikuwa nasimama kwenye mstari ulionyooka. Na hilo neno mpaka leo siwezi kulisahau kwa sababu ilinifanya nikawa strong, nikawa mwanamke strong. Yote hayo ni kwa sababu gani? Yote hayo ni kwa sababu unamuona parent wako, ni kwamba unamthamini na unamheshimu. Na kumheshimu, watu wengi wanashindwa kuelewa kumheshimu mzazi haina maana kwamba namheshimu tu, mzazi wangu namheshimu. Hapana. Kumheshimu ni kuhakikisha kwamba mzazi wako yuko salama, mzazi wako ana furaha, mzazi wako, na haina maana ukae naye wakati wote, hapana, lakini ile kumjali, sio tu kusema namheshimu mzazi, hapana. Unaona? Lakini vile vile kwenye Biblia kuna mistari mingi inayosisitiza hivi vitu. Labda tuende tena kwenye mambo ya Walawi 19:3. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo msipokuwa na heshima na wazazi, msipokuwa na heshima na wazazi, matokeo yake ni kifo au utakuwa na maisha magumu. Mimi ningeomba niwasihi sana, whether wewe ni mtu mzima au ni mtoto mdogo, jaribu sana, hata kama mzazi amekukwaza kiasi gani, unapokaa vizuri na mzazi unapata baraka. Mimi nashukuru marehemu babangu Profesa Mushi, kipindi chake kile ambacho alikuwa anakaribia kuchukuliwa na Mungu, nilipewa tu maono, kwa sababu nilikuwa Uingereza huko na familia yangu na mtoto wangu pia alikuwa na mwaka mmoja tu. Lakini baada ya kuja huku kuona kwamba wazazi wanatuhitaji na vitu kama hivyo, Mungu akaniambia hebu rudi. Mwezi mmoja tu baada ya kuondoka, akasema hebu rudi, rudi, njoo msaidie, njoo saidia wazazi. Ilikuwa ni kama ni amri, sijui kama mnanielewa. Niliacha kazi yangu inaonilipa, nikaacha watoto, nikaacha mume, nikaacha kila kitu. Kwa hiyo nikaja huku na haikupita hata wiki, yule mzazi alikuja kufariki. Na hata wakati ninafika hapa, baba akasema, hivi kweli umeweza kuacha shughuli zako umekuja kweli kutusaidia? Mungu akubariki sana. Yaani ile tu mzazi kujifeel kwamba mtoto wangu nakuachia baraka kwa sababu ya kitu ulichokifanya, hiyo tayari ni baraka. Umenielewa eh? Kwa hiyo mimi najiona among watu waliobarikiwa sana, na nimebarikiwa kweli kweli.
Amen.
Nimebarikiwa kweli kweli kwa sababu ya kuheshimu wazazi. Mtu unakuwa unahangaika, unateseka, kumbe simple simple, yani kitu simple sana kama kuheshimu wazazi. Na hata kama huna wazazi, wale walezi ambao wamekulea, naposema wazazi haina maana wazazi wa kukuzaa, Hata kama ni wale walezi wako, hata kama ni wakwe zako, yani wote mimi naona tu ni wazazi. Hata nashukuru Mungu, hata mkwe wangu, baba yake mume wangu, kipindi chake cha mwisho tumekuwa naye vizuri sana. Na ni kama Mungu tu, kwa sababu alikuja kukaa kwetu zaidi ya miezi 4 nadhani, akaishi akafurahi sana tu. Yaani alikuwa na amani. Na alipoondoka kurudi nyumbani kwake kukaa wiki, Mungu akamchukua. Kwa hiyo ni baraka. Yaani mimi na mume wangu tulijifeel kwamba angalau tuliweza kumfanya mzazi afurahi na kutuachia baraka. Kwa hiyo mimi sina mengi, ila napenda niwaachie neno hilo muhimu sana kwamba waheshimu wazazi wako, baba na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Tumeelewana jamani? Haleluya.